Kuna mambo pale yamejificha mangapi? Mawili. Kuna kusikia kwanza, na baada ya kusikia uchukue nini? Hatua. Siku zote ili kitu kikuletee faida au manufaa, inabidi uchukue nini? Hatua. Toka Tanzania, nisizungumzie Afrika, Tanzania tulipogundua umuhimu wa elimu, tumeshagundua Watanzania wengi wameshaamua kuchukua hatua katika mambo ya elimu, na wengi sasa wanawekeza kwa pesa nyingi sana baada ya kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama tungesikia tu na kuacha kama ilivyo, ayamkini tusingekuwa na badiliko la namna hii. Tulisikia na tukatendea kazi kila ambacho tulifanyaje, tulisikia. Kwa katika kila maisha ya mtu, kila mtu mmoja mmoja alipo, sawa, anapaswa kuwa na kitu ndani cha kusikia na kufanyia kazi kila alichosikia. Sawa. Ndio maana Yakobo akasema kwamba iweni watendaji wala si wasikiaji tu. Sawa. Mtu msikiaji tu anayesikia na kuacha anafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye nini? Kwenye kioo. Anajicheki, anajichunguza, lakini akisha akiacha hivi haelewi alivyo tayari. Haelewi vumbi likishuka huku kwenye huku anaweza asielewe huko mlango kuna vumbi wapi? Mpaka akutane na mtu amwambie bwana, hapa kuna nini? Kuna vumbi. Sawa. Inabidi mpaka tena akakague nini kwenye kioo. Sawa. Kwa mtu anayesikia na kuacha anafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo mara kwa mara. Akisha akiacha tayari haelewi jinsi alivyo huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Haleluya. Kwa kusikia, heri kusikia na kutendea kazi ulichosikia. Aha, tulipohubiriwa Injili tulisikia na tukatendea kazi kila ambacho tulifanya tulisikia. Unapoona tuko hapa tunasimama mbele ya madhabahu, sio kwamba kwa ujanja wetu au tumejituma sana, hapana. Ni neema ya Mungu. Sawa, ni neema nani? Ya Mungu. Na neema ya Mungu huja ndani ya mtu kwa kusikia kwanza. Kwa kufanyaje? Imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Vile unavyosikia na kuchukua hatua, okay. Hata kama aje nani akaanza kuhubiri hapo Injili, kama watu hawajaenda kumsikiliza, wanaweza wasifaidike na kile anachokisema pale.
Amina.
Wanaweza wasifaidike na ule ujumbe.
Yes.
Wanaweza wasifaidike na kile kilichomo ndani mwake. Anaweza kuhubiri hapo akaondoka akijafanyika kitu chochote, kwa sababu hakuna mtu aliyeenda kusikia ili aweze kufanyia kazi kile ambacho kimo ndani ya huyo mtumishi ambacho amekileta kwa ajili ya jamii hiyo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imani chanzo chake huja.